Jabu inauma, right inatoa damu. Si maneno yangu, ni maneno ya bondia Mfaume Mfaume ambaye Julai mosi mwaka huu atazichapa na bondia kutoka Misri Abdul Monem. Na kuelekea katika pambano hilo, kama kawaida, Mfaume Mfaume bondia kutoka gym ya Knuckles Camp anajifua vilivyo kuelekea katika pambano hilo. Na katika posti zilizopita hapa umemtazama promota wa pambano hilo Sia Duncan akitufahamisha juu ya maandalizi kwa ujumla kabisa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa ambalo litapigwa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Ni historia hiyo, kwa muda mrefu ukumbi huu wa Diamond Jubilee haujapata pambano kubwa zaidi la masumbwi, na sasa pambano la Mfaume Mfaume linakwenda kuweka historia nyingine kabisa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee Julai mosi kufanyika hapo, na tiketi tayari zishaanza kuuzwa kuelekea katika pambano hilo. Sasa basi, Mfaume Mfaume kupitia katika Instagram bado anaendelea kuchagiza kuelekea katika siku hiyo ya Julai mosi, ambapo atarudi tena ulingoni kwa kile ambacho kinaitwa The Return of the Knuckles King. Kupitia katika Instagram, kama nilivyokuambia, bondia Mfaume Mfaume anaendelea kuchagiza kuelekea katika pambano hilo, na hii leo ameandika Julai mosi ni Mfaume Day, tukutane pale Diamond Jubilee tukaburudike pamoja. Nipo fiti na tayari kambini, bado najifua, lengo ni lile lile, kuwa bora zaidi ya jana, akiweka na alama ya Globes, lakini pia akiweka na alama ya Tanzania. Na watu mbalimbali katika ukurasa huo, katika sehemu comment waka comment kama Popa National akaandika haina kufeli. Hashimu Ibwe mtangazaji huyo Azam TV akaandika oya, Mwarabu yule ajute kuja Bongo, mapafu ya mbwa anachezea sana za kidevu asubuhi tu, akiandika hivyo. Daudi Michael yeye ameandika kila laheri champion, Mwenyezi Mungu akusaidie, peperusha bendera ya Tanzania. Mwamba kila laheri, Mwenyezi Mungu akutangulie, ameandika na Jim kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Ibrahim Biri akisema kwamba mapafu ya mbwa, akiandika hivyo aka ya Mfaume Mfaume aka mapafu ya mbwa. Hirari Hamisi akiandika nakubali mapafu ya mbwa, tunakutegemea uzidi kutuwakilisha zaidi na zaidi, hakuna kurudi nyuma, akiandika of Samog Baba Fei. Na watu mbalimbali wakija katika sehemu ya comment wakiandika kutokana na kile Mfaume Mfaume ambacho amekiandika, ambapo kama nilivyokuambia amesema kwamba Julai mosi ni Mfaume Day, tukutane pale Diamond Jubilee tukaburudike pamoja. Nipo fiti na tayari kambini, bado najifua, lengo ni lile lile, kuwa bora zaidi ya jana, akiandika hivyo Mfaume Mfaume. Nini ambacho unakizungumza kwa kile ambacho amekiandika Mfaume? Julai mosi ni Mfaume Day, the return of the Knuckles King. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.